Habari, naitwa Nesi Lydia. Karibuni tujifunze mada yetu ya leo inayohusu magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza ni magonjwa yanayosambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa njia mbalimbali. Kuna magonjwa mengi ya kuambukiza, lakini tutaenda kujadili baadhi ya magonjwa hayo. Gonjwa la kwanza tutakaloenda kulijadili ni virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi ni virusi vinavyoshambulia kinga ya mwili na kubaki milele mwilini. Virusi hivi hutoa ugonjwa unaoitwa upungufu wa kinga mwilini. Na virusi hivi vinapoingia mwilini havionyeshi dalili yoyote, lakini unaweza kuambukiza mtu mwingine. Pia mtu mwenye virusi hivi huwa yupo katika hatari kubwa ya kupata magonjwa mengine ya kuambukiza. Kuna njia ambazo zinaambukiza ugonjwa huu. Njia ya kwanza ni katika tendo la ndoa, kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye maambukizi hayo bila kutumia kinga. Njia nyingine ni maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa kujifungua au kunyonyesha. Njia nyingine ni kuchangia vitu vyenye ncha kali, kwa mfano sindano, viwembe, vile vile kuchangia miswaki pamoja na vitana. Hebu tuangalie ni njia zipi zinazoweza kuzuia kusambaa kwa virusi hivi. Njia ya kwanza ni kuepuka kufanya tendo la ndoa bila kutumia kondom. Njia nyingine ni kutomnyonyesha mtoto. Njia nyingine pia ni kuepuka kuchangia vitu vyenye ncha kali. Lakini muhimu zaidi, unashauriwa kupima afya yako angalau mara moja kwa mwaka. Ikiwa wewe unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara na wapenzi tofauti tofauti, unapaswa kupima afya yako kila baada ya miezi mitatu. Huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi ni bure katika vituo vyote vya afya hapa nchini Tanzania. Endapo utagundulika una virusi hivyo, utapatiwa tiba. Na tiba ya virusi vya ukimwi ni tiba ambayo haiondoi virusi mwilini, bali inafubaza nguvu ya virusi na kurefusha maisha. Aidha, mtu anayetumia dawa za virusi vya ukimwi kwa usahihi ana uwezekano mdogo wa kupata magonjwa na pia mwili wake kuwa na kinga imara. Pia mwanamke anapotumia dawa ya virusi vya ukimwi kwa usahihi, anaweza hata akamnyonyesha mtoto wake. Sasa tunaenda kuangalia ugonjwa mwingine wa kuhara. Ugonjwa huu ni ugonjwa unaohatarisha maisha. Usipotibiwa, ugonjwa huu unaweza ukasababisha kifo, hasa kwa watoto wa chini ya miaka 5. Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia mbalimbali ikiwemo virusi pamoja na bakteria watokanao na uchafu au magonjwa mengine ya kuambukizwa. Kuna njia tunazoweza kuzitumia kwa ajili ya kuzuia kupata ugonjwa huu. Njia ya kwanza ni kuhakikisha tunanawa mikono kwa maji safi na sabuni kabla ya kula na baada ya kula, pia baada ya kutembelea chooni. Njia nyingine ni kuosha mboga mboga na matunda kwa maji safi na tiririka. Pia baada ya kumsafisha mtoto. Tunaenda kuangalia ugonjwa mwingine, ni ugonjwa wa malaria. Ni ugonjwa unaosambazwa na mbu jike aina ya Anopheles. Ugonjwa huu ni hatari hasa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Tunashauriwa kulala ndani ya vyandarua vyenye dawa, kupuliza dawa za kuua vijidudu, pia kuhakikisha tunasafisha mazingira yanayotuzunguka kama vile kukata nyasi mazingira yanayotuzunguka na kufukia madimbwi au kuondoa vyanzo vyote vya mazalia ya mbu. Tunaenda kuangalia ugonjwa mwingine, ni ugonjwa wa COVID-19 au corona. Ni ugonjwa unaoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine kwa njia ya kukohoa, kupumua au kuzungumza. Ugonjwa huu ni hatari kwa sababu huenea kwa kasi zaidi, na pia mtu mwenye ugonjwa huu yupo katika hatari ya kulazwa hospitali au kupoteza maisha.
Kuna njia au kuna tahadhari ambazo tunaweza kutumia ili kupunguza maambukizi ya virusi hivi. Kwanza ni kuvaa barakoa za kukinga. Pia ni kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni. Ni kuepuka misongamano ya watu au misongamano isiyo ya lazima. Hivyo ni jukumu letu au ni muhimu kuchukua tahadhari ya ugonjwa huu ili tusiweze kuupata. Lakini muhimu zaidi ni kupata chanjo. Chanjo ya virusi vya COVID inapatikana bure katika vituo vyote hapa nchini Tanzania. Umuhimu wa kupata chanjo hii au mtu aliyepata chanjo hii mwili wake unakuwa upo imara. Mtu ambaye hajapata chanjo hii yupo katika hatari kubwa endapo virusi hivyo vitaingia ndani ya mwili, mwili wake unakuwa hauna kinga ya kutosha, hivyo kumsababishia ugonjwa huo na hatimaye kuhatarisha maisha. Chanjo ya COVID-19 inawalinda watu kupunguza hatari ya maambukizi na kuzuia ugonjwa au kifo kinachoweza kutokea. Ugonjwa mwingine tutakaoenda kuujadili ni ugonjwa wa kifua kikuu. Ugonjwa wa kifua kikuu ni ugonjwa unaoenezwa na vijidudu kwa njia ya hewa. Pia ugonjwa huu huathiri mapafu. Je, ugonjwa huu dalili zake ni zipi? Dalili ya kwanza ni kuhisi uchovu au udhaifu. Dalili ya pili ni kuwa na homa au jasho wakati wa usiku. Dalili nyingine ni kuwa na kikohozi endelevu kwa wiki 3 au zaidi. Pia tiba maalum inapatikana katika vituo vyote vya afya. Endapo utakuwa na vijidudu hivyo, kuna tiba maalum ambayo utapatiwa na tiba hiyo hutumiwa kwa muda wa miezi 6. Tahadhari gani ambazo tunaweza kuzifata ili kuzuia vijidudu hivi visienee? Njia ya kwanza ni kukaa katika hewa safi. Njia nyingine ni kuwa katika mwanga wa asili. Njia nyingine ni kuwa na usafi mzuri. Pia kuepuka uvutaji wa sigara. Tahadhari nyingine ni kufanya usafi wa mazingira pamoja na mwili. Hivyo unashauriwa unapoona dalili nilizozitaja hapo awali, hakikisha unawahi katika kituo cha afya ili uweze kupatiwa tiba haraka, kwa sababu TB inatibika. Hakikisha unawahi katika kituo cha afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ya haraka. Utapata tiba kwa haraka na kutumia dawa kwa usahihi.